Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika dirisha dogo la usajili, duru zinaeleza kuwa klabu ya Yanga kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wananchi Miguel Gamondi huenda wakaachana na baadhi ya nyota wa kimataifa ambao wameshindwa kupata nafasi katika kikosi cha Young Africans. Baadhi ya nyota wanaotazamiwa kuachwa katika klabu ya Young Africans katika dirisha dogo la usajili ni pamoja na Skudu Manoka Makudubela. Skudu aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans akitokea katika klabu ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini mara baada ya kuonesha kiwango bora katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Skudu akiwa na Marumo Gallants alifanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali baada ya kuondoshwa na klabu ya Yanga, na wakati huo ikiwa chini ya Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha FAR Rabat ya nchini Morocco. Usajili wa Skudu kuja Young Africans ulimfanya nyota huyo wa zamani wa Marumo Gallants kuandika historia ya kuwa nyota wa kwanza raia wa Afrika Kusini kucheza katika ligi ya Tanzania. Skudu tangu amejiunga na klabu ya Young Africans chini ya Miguel Gamondi amecheza michezo isiyopungua miwili na huku akitokea benchi, jambo ambalo linaashiria ni dhahiri shairi kwamba huenda hajaendana na falsafa za kocha mkuu wa kikosi cha wananchi. Hafiz Wontah Konkoni ni mojawapo ya nyota ambaye tangu alipojiunga na klabu ya Yanga akitokea nchini Ghana ili kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele aliyesajiliwa na klabu ya Pyramid ya nchini Misri, ameshindwa kuziba pengo la Mayele ambapo mara nyingi amekuwa akipata muda mchache wa kucheza na huku akitokea benchi, suala ambalo linathibitisha kuwa hajaendana na falsafa za timu na kupelekea kushindwa kuonesha makali yake pamoja na kuitendea haki nafasi ya ushambuliaji katika kikosi cha Young Africans. Jizi Duka Peli Morocco tangu ujio wa kocha mpya katika kikosi cha Yanga Gamondi amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara katika kikosi cha kwanza, na hii ni baada ya ujio wa baadhi ya nyota wapya kama Maxi Mpia Nzengeli ambao umepelekea Morocco kukosa nafasi katika kikosi kutokana na Miguel Gamondi kutumia wachezaji wengi wenye asili ya viungo katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo winga zote za kulia na kushoto, ambapo anamudu kucheza Jizi Morocco na hivyo kupelekea kukosa nafasi katika eneo hilo. Naye mlinzi wa kati wa klabu ya Young Africans raia wa Uganda Gift Fred ni miongoni mwa wachezaji wanaotarajia kutolewa kwa mkopo au kuachwa mara baada ya kukosa namba ya kudumu katika jeshi la wananchi, ambapo katika eneo analohudumu Gift Fred alisajiliwa na Yanga akitokea nchini Uganda katika klabu ya Sport Villa inayoshiriki ligi kuu nchini Uganda akiwa ndiye beki bora wa ligi hiyo. Gift Fred ameshindwa kupenya katika nafasi ya ulinzi ya klabu ya Yanga ambayo wanahudumu Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na nahodha wa klabu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto, hali inayopelekea asugue benchi muda wote. Duru zinaeleza kuwa klabu ya Yanga itaachana na wachezaji hao wanne wa kigeni katika dirisha dogo la usajili lijalo, ambapo tayari majina mapya yamependekezwa na kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi ili kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga ambacho mpaka sasa kinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni Mawengi TV. Mimi ni Karebo Mashaka. Endelea kutazama video zetu, kushare na kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazotokea ulimwenguni.